Zitazame hizi picha ambazo Zari the Boss Lady amezitupia kwenye peji ya mtoto wake Tiffah. Mambo kama haya huwezi ukasema kwamba ameyafanya Tiffah kwa sababu kwa umri wake bado hajaanza kumanage simu. Kwa chochote kile kinachotokea kwenye peji za watoto hawa tunaamini kwamba Zari ndiye ambaye anayafanya mambo hayo. Zari ndiye ambaye anaposti hizo picha kupitia kwenye peji za watoto wake, na ndio maana mambo yanakuwa ni mengi pale ambapo Zari anakuwa amemposti Diamond Platnumz pengine kwenye peji za watoto, watu ni lazima wataanza maneno, oh amemiss Diamond, oh imekuwa hivi imekuwa hivi, kwani lazima amposti amweke hapo Diamond, kwa nini asingewaweka tu watoto? Yani mambo yanakuwa mengi kweli kweli. Sasa kupitia hiki ambacho amekifanya Zari, watu wameona kama mbona kama ni namna gani, vipi hivi Zari anamchokoza Hamisa Mobetto, mbona kama ni picha za kiuchokozi chokozi hivi? Sababu Zari unafahamu, Zari na Hamisa Mobetto wana bifu la wazi kabisa. Yaani moja ya kati ya maadui wakubwa hapa Bongo, na uadui wao hatuelewi utaisha lini, na ndio kitu ambacho kinasababisha hata hao watoto pengine wasiweze kukutana ama kuelewana ni huyu Hamisa Mobetto, na ndio maana ni Hamisa Mobetto pamoja na Zari. Diamond nakumbuka kuna kipindi alikuwa anasema yeye anatamani hata watoto wake waweze kukutana, ila tu ndo vile tabia za wazazi ambao amezaa nao zinatofautiana. Lakini sasa shida iko wapi wakati sasa hivi tumeshagundua kwamba Hamisa Mobetto hana undugu kabisa na ile familia, kwa habari ya kwamba mtoto wao wala si mtoto wake wala hana undugu na hawa watoto wengine, na maana kazi imebaki hapo kwa Tanasha Donna tu, ama ni kitu gani? Kwa sababu kama uadui ulikuwa ni ule kwamba kisa Hamisa Mobetto ameingilia kati hii familia, na sasa hivi tunaona kabisa kwamba sio Hamisa Mobetto aliamua tu kusingizia ile mimba pale, ina maana Zari ni kama ni ushindi kwake, kwa anazidi kumpiga kwa staili hii, ama ni vipi? Kuna wengine mara baada ya kuona hii wamesimamia msimamo wao ule ule kwamba Zari amemisi Diamond Platnumz, na hii anapigia debe kuonyesha kwamba watoto hawa ndio wamemisi Diamond, ili aweze kutoa ruhusa haraka haraka kama kutoa nauli waweze kukwea pipa waje Bongo kwa ajili ya sikukuu. Unafahamu Zari alishatujuza kwamba Christmas hii atawaleta watoto Bongo kwa ajili ya sikukuu, na siku zinazidi kwenda. Sikukuu ni wiki ijayo. Unapozungumzia Christmas ni wiki ijayo, ni kama wiki moja tu ama siku chache zimebaki. Sasa mbona hii familia haijatua Bongo? Hilo ni swali ambalo wengi pia wanajiuliza. Sasa kupitia kwenye Instagram page ya Tiffah kuna hizi posti hapa zinazoonekana, ni picha ambazo zinamuonyesha Tiffah akiwa na baba yake, picha zinamuonyesha Tiffah akiwa yeye, yani tuseme familia nzima. Kuna picha nyingine inamuonyesha Diamond Platnumz, Zari pamoja na watoto. Kuna picha nyingine inamuonyesha Tiffah akiwa na baba yake. Kuna picha nyingine zinamuonyesha Nillan pia akiwepo hapo, Tiffah pamoja na baba yao. Ni picha ambazo ukiziangalia utatamani kuziangalia tena na tena. Kwanza huo mfanano ulioko hapo. Wanasema hakika kweli kabisa Mama Dangote ana kila sababu ya kumkataa yule, kwa sababu hata ukamleta hapo kwenye hiyo familia hauwezi ukaona miguu inafanana, hauwezi ukaona mdomo unafanana, wala macho kama ambavyo hawa watatu wanavyoonekana hapo, Tiffah, Nillan pamoja na baba yao. Kuna hii picha hapa slide number 2 inavyowaonyesha wakitabasamu. Tazama yale macho ya Diamond, afu uje utazame macho ya Tiffah, urudi tena kwa Nillan, mambo yalivyofanana. Eh bana, hebu tazama pia kwa upande wa miguu, ona namna ambavyo miguu ilivyofanana, alafu kuja kwenye midomo hapo alivyotabasamu Tiffah, afu mcheki Diamond Platnumz. Mambo hayo jamani, ni picha ambazo zimebeba mengi sana. Ukizitazama unaweza ukapata caption kibao kupitia hizo picha, lakini ndo hivyo, kuna waja wameona kama huyu Zari ni njia ya kumchokoza zaidi Hamisa Mobetto, ni njia ya kutonesha kidonda, kwa maana kwamba wewe unasema huyo mtoto ni wa huku, hebu tazama hizi sura, hebu tazama hawa watoto wanavyofanana zaidi na huku, wewe utalinganisha na mtoto wako hapa, yani kwamba hii ndio familia. Ni kama namwambia Hamisa kwamba hii ndio familia na wala sio huko wewe. Je, ni lini mliweza kupiga picha ya pamoja baba mama pamoja na mtoto wenu? Ni lini? Na ni kweli ukijaribu kutazama hakuna. Ujaribu kusearch kweli kweli, yani ukifukua makaburi hakuna kabisa picha ambayo ya pamoja inamuonyesha Hamisa pamoja na Diamond pamoja na mtoto yule Dylan. Nakumbuka tu kuna kipindi hapo ni kama mwaka mmoja umepita, kuna Diamond alienda nyumbani kwa Hamisa Mobetto na wakatoka out na yule mtoto alikuwa kwenye ile gari, lakini sio kihivyo kama ambavyo wanakuwa wana make headline sana hawa watoto wengine akina Tiffah wanavyokuwa na baba yao na nini. Nakumbuka hata siku ya Ambayo Dylan anatoka Diamond hakuwepo, na mtu ambaye aliwekwa pale kwa uwakilishi ni Mzee Abdul. Watu wanasema sasa mbona, watu wakaanza kusema mbona sasa Mzee Abdul, mbona hata Mama Dangote hatumuoni, ile familia hatuwaoni, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo? Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, kujaribu kufikiria tangu mtoto kuzaliwa mpaka leo hii, wewe mwenyewe unaweza ukajiongeza kwamba hakuna haja ya kulaumu upande ule wala ule, kwa sababu huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha hapo kati, ila tu wenyewe hawajaamua kutufungukia. Yani tuelewe tu kile ambacho kinaendelea, lakini wao watakapokuja kuzungumza huko huenda ndo tukapata picha halisi. Zari ameweza kushare hizo picha zinazoonekana hapo na comment za wengi bana zimependezwa na hizo picha zinazoonekana hapo, yani kwamba Diamond bana ni mtu ambaye anawapa muda, anawapatia muda sana na upendo watoto wake hao. Tazama wanavyofanana. Wengine wanasema jamani, mnazidi kumuumiza yule kule Hamisa. Yani hivi mnavyovifanya jueni kwamba kabisa mnamuumiza bibie kule, embo punguzeni. Yani punguzeni. Mnaweza msiongee, lakini kutokana tu na hivi ambavyo mnaviposti, jua kwamba ujumbe ukamfikia na akaupokea negative kabisa, ikamuumiza. Yani mnatumia kama fimbo ya kumchebea, kama Dangote alivyosema kwamba damu haipotei, ama damu, yani tuseme yes, damu haipotei, alivyowaposti siku ile wa hawa watoto wawili Nillan pamoja na Tiffah. Mtu akacomment pale akasema jamani, hiyo picha Tiffah akicheka anafanana kama Esma. Yule akasema damu haipotei. Kuna siku nyingine Mama Dangote sijui akaposti picha gani pale ya mtoto wa, bila shaka ni ndugu yake. Yes. Kuna maneno makali kweli kweli akayaandika pale, tukasema Mama Dangote jamani, usiombe kuwa na mkwe kama Mama Dangote. Zuchu sijui anaishije, lakini muda mwingine unaweza kumuona Mama Dangote kama mbaya, lakini anajaribu kumtetea mtoto wake ama anajaribu kumlinda mtoto wake asipatwe na gumu lolote ama baya lolote, kwa sababu anajua nafasi aliyoko mtoto wake. Hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aweze kupata shida ama afanye vitu ambavyo havimuhusu, eti kisa tu ana pesa ndo abambikizio, alafu mama akae hapo anatazama. Kwa hata yeye pia anaona na yeye ni mtu mzima, kwa hiyo anajua kabisa ni nini anakifanya. Kwa pengine hana hata haja ya kulaumiwa. Yes, huyu Mama Dangote anajua kabisa hapa ni lazima, kwa sababu wengi sana watalitumia jina la Diamond mradi waweze kupata pesa, ili mradi waweze kupata njia ya kutokea umaarufu na kadhalika. Kwa mimi nitadili, nitaenda sambamba kabisa na hawa watu. Tiffah mara baada ya kuonekana hizo posti kwenye page yake, iliandikwa caption when he's got you like that. Unaona? Sasa wengi waka comment kama wewe anasema Tiffah roho ya Simba, kama unampenda Tiffah na baba yake like comment. Wewe anasema Diamond is a daddy girls, I respect him for that when it comes to family. Anamaanisha kwamba anapokuja kwa habari ya familia basi Diamond ana play part nzuri sana. Wewe anasema uangalie hao watatu midomo yao, utajua tu ni ndugu. Tukimwongezea na NJ biashara imemalizika na familia imejaa. Yaani anajaribu kusema tukitazama tu hao watatu midomo yao, yaani ukimtazama Nillan, ukimtazama Tiffah, alafu ukamtazama huyo baba yao hapo, unaona kabisa yani watu wamefanana. Hapo aje ongezeke Naseeb Junior, ile mtoto wa Tanasha, anakwambia familia itakuwa imejaa. Huyo anasema kumbe linaloheshimika. Ngoja nisisome hii. Huyo anasema yaani mkaamua wenyewe kuchukua macho, midomo na miguu ya baba yenu kwa raha zenu. Mungu awatunze watoto wazuri. Miguu kama ya Diamond jamani. Mdomo, macho ndio kabisa. Huyu anasema kwamba ni nani mwingine ametazama hizi picha mara kwa mara? Mwingine akacomment akasema watoto wa milo mitatu. Mwingine akasema Zari kashamisi kitu ya bongo, sasa tunajipostisha kwa mtoto. Ndio kile ambacho nimekizungumza awali. Mara nyingi Zari akishare picha hapo zinazowahusu hawa watoto ama akamweka hapo Diamond, wengi wanafikiria kwamba Zari anataka njia ya kwenda kule, yani julikane kwamba watoto wamemisi baba, kwa sababu kwa vyovyote vile wanajua watoto tu hawawezi kwenda peke yao mpaka hawezi kwenda na Zari. Kwa hiyo Zari anataka ku break news kule huku town, huku Bongo, huku make it line kweli kweli mwisho wa mwaka huyu. Ili kusiwe kumepoa poa, Zari anatakaje kumuumiza Hamisa Mobetto kisawasawa. Na ndio maana pengine anaweza kushare hizi picha ili familia ikiona wajue kabisa kwamba watoto wana uhitaji wa kuwaona hawa watu, kwa tufanye chapu chapu kipindi hiki cha likizo waweze kuja huku. Mwingine akacomment akasema sema hii familia basi tu. Huyu akasema tuliokuwa Mliokuwa mnamsema Nillan sio wadai, na hisi leo mmefungwa midomo. Mfanano konki, midomo, macho na tu miguu. Yani hivyo anamaanisha kwamba kuna wale ambao walikuwa wanamsemaga sana Nillan kwamba ho sio mtoto wa Diamond, ni mtoto wa Ivan, umembambikizia tu Diamond na hawafanani. Lakini sasa hivi mtoto kadri anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kuwaumbua watu. Tazama mfanano, midomo, macho pamoja na miguu. Kondo hivyo wengine wanasema hivi, mnaomsema Nillan sio wake, hebu mtazameni kikweli anavyofanana na Nasibu. Unaona? Wao wanasema we mtoto unajua kukera, yani wale timu miambio hehe, wakiona hizi picha wanaanza kuhaha. Yani hapa anazungumzia wale wakina Hamisa, wakiona hizi picha si wanaanza kuhaha. Ni picha ambazo zimeshiba, ziko slide kama 6 hivi, na zote zinamuonyesha Tiffah akiwa na baba, nyingine zinamuonyesha Tiffah Nillan na baba yao Diamond, nyingine zinamuonyesha Zari Diamond pamoja na wao watoto. Kwa ni picha ambazo zinapendeza kweli kweli. Ni hapo ndo unaona kabisa kweli hapa hakuna cha kuongopa, yani hawa ni watoto wake kabisa. Ukija hapo kamweka Naseeb Junior, haya mwingine ni nani atakayepata nafasi? Hayo ndio Zari anayoamua kuyafanya huko kwenye peji ya Tiffah, maana ni yeye sio mwingine. Je, ana maana gani kufanya hiki kitu? Ndio kuchokoza uchokozi chokozi tu huo, ama ni ndio hivyo anatamani kuja kupata nafasi ya kuja Bongo? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kubofya hiyo alama ya kengele. Mary Joseph ni.